إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، فإننا نعيش في هذه الأيام مع فرصة عظيمة ومنحة ربانية كريمة، إنها فرصة ذهبية قد لا تتكرر في العمر إلا مرات قليلة، فرصة لقاء يوم عرفة ويوم النحر، يومان عظيمان اجتمع فيهما من الخير والرحمة والمغفرة ما la yajtami' fi ghayrihima. Ashukuriwe Allah jalla thanauhu. Allah ni umoja, hana mshirika. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Maneno ya kweli ni maneno ya Allah, na njia ya kufata ni njia aliyoifunza mtume wetu, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Waja wa Allah, hakika tunaishi katika siku miongoni mwa masiku pamoja na fursa kubwa na bahati kutoka kwa Allah iliyokuwa tukufu, fursa ya dhahabu ambayo hairejelei katika umri isipokuwa mara kidogo tu, fursa ya kukutana na siku ya Arafa pia na siku ya kuchinja. Hizi siku mbili, waja wa Allah, zimekusanya kheri nyingi, zimekusanya huruma wa Allah, zimekusanya msamaha wa Allah, tofauti na masiku zote katika masiku za mwaka. Hakuna siku zilizokuwa bora kama hizi siku kutokana na fadhila zilizopokelewa kutoka ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Allah ndani ya Qur'ani: walfajri wa layalin ashri Washaf'i walwatri. Allah anasema na hapa kwa alfajiri, pia na hapa kwa mausiku 10. Alafu Allah akaweka mambo mawili ambayo twataka kuyadiriki, akasema washaf'i walwatri, akaapa kwa shaf'i na akaapa kwa witri. Washafu' yaumun nahri, na ashafu katika aya hii maana yake ni ile siku ya tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, siku ya kuchinja. Walwatri ambayo Allah ameiapia, yaumu Arafa, ni siku ya Arafa ambayo ni tarehe 9 kabla ya sala ya Idi. Waja wa Allah, anasema Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ambaye ni moja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, anasema ya kwamba ash-shaf'u yaumun nahri walwatri yaumu Arafa. Ash-shaf'u yaumun nahri walwatru yaumu Arafa. Shaf'u ni siku ya Idi, siku ya kuchinja, na watru ni siku ya Arafa. Ameyasema haya Ibnu Jarir katika kitabu chake tafsir ya kwake inayojulikana. Waja wa Allah, anasema Allah ndani ya Qur'an, washahid wa mashhud, katika surati Al-Buruj, washahid wa mashhud. Allah anaapia haya mambo mawili, washahid yaumul jumaa, na neno shahid ni siku ya Ijumaa, wal mashhud yaumu Arafa, na mashhud ni siku ya Arafa ambayo ni tarehe 9 mwezi huyu wa Dhulhijja. Rawa dhalika Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ameyapokea haya Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume, anasema katika upokezi katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kutoka kwa Tariq ibn Shihab kwamba qala rajulun min al-yahudi li Umar, kuna mtu mmoja katika Mayahudi alimwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba ya amira al-mu'minin, ewe amirul mu'minin, ewe kiongozi wa waaminifu, lau anna alaina nazalat hadhihi al-aya, laiti kwamba aya hii ambayo natakuisoma ingelituteremkia sisi Mayahudi, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Aya hii inayosema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimeitimiza neema yangu kwenu na nimeridhia Uislamu kuwa kwenu dini. Aya hii Myahudi anamwambia Umar ibn al-Khattab, laiti kwamba aya hii ingetuteremkia sisi, latakhadhna dhalika liyawm ida, tungelifanya hiyo siku kuwa ni Eid. Waja wa Allah, kutokana na uzito wa aya hii, ile siku kwetu ingelikuwa ni Eid. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu hakumjibu kwa kumwambia kwamba na sisi kwetu ni Eid, wala hakumjibu kwa kumwambia kwamba sitokufuatilieni, wala hakumjibu kwa kumwambia kwamba na sisi tutaifanya Eid, tumekuwa tumepumbazika. Hapana, Akamjibu kwa kumwelewesha kwamba mimi Umar ibn al-Khattab naijua dini yangu zaidi yako wewe unayekuja kunifahamisha. Akamwambia, inni la a'lamu ayi yaumi nazalat hadhihi al-aya, mimi ninajua hii aya imeteremka siku gani. Nazalat yaumu Arafa, aya hii imeteremka siku ya Arafa. Fi yaumi Jum'a, na iliteremka ni siku ya Ijumaa. Aya hii imeteremka siku ya Arafa na siku ya Ijumaa, ambayo Umar hakumwambia kwa kufafanua, lakini ambayo siku ya Ijumaa kwetu ni Idi ya wiki kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi yake, hadithi aliyoipokea Uqba ibni Amir radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna yauma Arafa, hakika siku ya Arafa, wa yauma nahri, na siku ya kuchinja, wa ayami tashriq, na siku tatu za baada ya siku ya kuchinja, iduna, ni idi kwetu, ahlal islam, kwetu sisi Waislamu ni idi. Wa hiya ayyam akli wa shurbi, na ni siku za kula na kunywa. Waja wa Allah, anasema Abi Qatada Al-Ansari radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa kuhusu saumu ya Arafa. Suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi Arafa, Mtume aliulizwa kwa ajili ya kufunga siku ya Arafa. Faqal, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, ukifunga siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na anakuweka mbali na madhambi ya mwaka ujao. Waja wa Allah, tunafahamu sote kwamba kufunga siku ya Idi ni haramu. Kufunga siku ya Idi ni haramu. Na hadithi ile tunamaliza kuisoma ya Uqba, Mtume anasema kwamba siku ya Arafa ni siku ya Idi kwetu sisi Waislamu. Na hadithi nyingine hii, hadithi ya Abi Qatada, Mtume anasema atakayefunga siku ya Arafa anapata thawabu ya yeye kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Hadithi hizi mbili hazijagongana na zote ziko sawa bila ya shaka. Waja wa Allah, hadithi ile ya Idi kwa kuto kukula ni hadithi ya wale ambao watakuwa kwenye uwanja wa Arafa kwenye ibada ya haji. Hao kufunga kwao siku ya Arafa ni makosa. Na hadithi hii ya thawabu ya kufunga siku ya Arafa ni hadithi ya kwetu sisi tuliobaki kwa kukosa uwezo Wa kwenda haji tukabaki nyumbani. Tuelewe ya kwamba ukifunga tarehe 9 mwezi huyu wa Dhulhijja ambayo ni mardi, ina thawabu kubwa kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhuma kwamba ma min yaumi afdalu inda Allah min yaumi Arafa, hakuna siku iliyokuwa bora kwa Allah kuliko siku ya Arafa. Hakuna siku nyingine bora kwa Allah kuliko siku ya Arafa. Kwa nini? Yanzilu Allahu ta'ala ila samai dunya, mchana wa Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kwenye mbingu ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kila siku usiku wa mwisho kwenye mbingu ya dunia, na anayafanya haya kila usiku, na hateremki mchana mwaka mzima isipokuwa siku ya Arafa. Anawaambia malaika zake wawatizame watu waliokuwa kwenye mauwanja za Arafa, walivyojaa vumbi, walivyochoka na mavazi ya kufanana, wote wanakuja kumwitika Allah mchana wa Arafa. Allah anateremka kwenye mbingu ya ardhi mchana wa Arafa, kwa kuwa ni siku bora kwake zaidi ya masiku mengine. Naam, Allah anateremka, na hii ndiyo itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, itikadi ya salaf, kwamba Allah anafanya anayoyataka na yeye anatuuliza na sisi hatuulizi. Yeye anatuuliza, sisi hatumuulizi kwa yale anayoyafanya, kwa kuwa anafanya anayoyataka, na katika yale anayoyataka anateremka mbingu ya dunia kila siku ya Arafa mchana wake. Waja wa Allah, bila shaka ameipokea hadithi Abdullahi ibnu Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ilikuwa siku ya Arafa baada ya Allah kumuumba Adam alayhi salam, ilikuwa siku ya Arafa, Allah akashika kwenye mgongo wa Adam akazitoa nafsi zetu zote na nyoyo zetu, akazikusanya kwenye mikono yake jalla thanauhu, kwa kuwa qadirun ala dhalik, ni muweza wa hayo. Alipomaliza kukusanya nyoyo za waulimwengu wote, akiwemo mimi na wewe na yule na yule aliyefariki, hata yule ambaye hajazaliwa, akazikusanya kwenye mkono wake, alafu akasema, alastu birabbikum, mimi si ndiye Mola wenu? Qalu bala shahidna, tukasema sote ndiyo tunashuhudia. Allah akasema, An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, isifikii siku ya Kiyama nitakapowauliza kwa nini mlinishirikisha na hamkuniabudu, mkasema ya kwamba haya tulikuwa hatuyajui. Allah alituuliza na tukakubali. Na aya inaendelea inasema, na wala msiseme kwamba tulikuta baba zetu wanafanya ibada hizi. Allah alituuliza kwamba yeye ndiye Mola wetu, tukajibu ndiyo na tukakubali. Na ndio maana kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwenye anazaliwa anazaliwa ni Muislamu, kwa kuwa tumeshachukua makubaliano na Allah toka alipoumbwa Adam, na haya makubaliano yalifanyiwa siku ya Arafa. Vuteni picha ya siku ya makubaliano ya kukubaliana constitution ya maisha yote utakayoishi. Hiyo siku ni siku muhimu sana, nayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka siku hiyo ya Arafa Allah huteremka na sisi twaombwa kumuomba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuiacha siku hiyo hivyo, akasema Mtume kutoka katika hadithi ya Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba Mtume amesema khairu dua dua yaumu Arafa, dua iliyokuwa bora ni dua ya siku ya Arafa. Jikite kwa Mola wako, jisogeze kwa muumba wako, pigie magoti ya Allah. Hakika dua, maombi yaliyokuwa bora ni maombi ya siku ya Arafa. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa khairu ma qultu ana wanabiyuna min qabli, na maneno bora niliyoyasema mimi na waliyasema manabii wote kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno aliyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na waliyasema manabii na mitume. Na dua iliyokuwa bora ya kumwomba Allah katika siku 10 hizi, haswatan na siku ya Arafa, ni aliyoitaja Allah ndani ya Qur'an, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ni dua inayosema rabbana atina fid dunya hasana, Allah tupe mema ya duniani, wa fil akhirati hasana, na mema ya akhera, wa qina adhaban nar, na utuweke mbali na moto na adhabu yake. Waja wa Allah, siku ya Arafa ni siku ya kumwomba Allah, ni siku ya kujikurubisha kwa Allah, ni siku ya kujisogeza kwa Allah, ni siku ya kuandika matatizo yako baada salatul asri, kabla ya jua kuzama. Ikaa mbele ya Mola wako, mwadisie habari yako. Allah, mimi ni kadha na kadha, nahitaji haya na haya. Allah, haya yakiwa ni mema kwangu Allah nipe, haya yakiwa ni mashari Allah niepushe. Allah, nahitaji haya na haya, unayasema. Na nasaha yangu Muislamu, usikosi kumwambia Allah akuongoze katika njia njema, Njia aliyoifunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walioifata masahaba. Usikosi kumwomba Allah akuongoze, kwa kuwa dunia ya leo imechafuka na wazushi ni wengi na njia mbaya ni nyingi na makundi potovu ni mengi na watu wanaolingania kwenye milango ya shaitani ni wengi, na njia ya haki ni moja. Hawaipati hii njia isipokuwa waliobarikiwa na Allah. Mwombe Allah akubariki uwe katika njia ya salaf. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya siku ya Arafa ambayo itakuwa mardi insha Allah, kuna siku ya kuchinja ambayo inaitwa Yaumun Nahri, na Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia ndani ya Qur'an akasema washafi, yani siku ya kuchinja ni siku iliyokuwa bora sana kwa Muislamu, na Muislamu inabidi aprofite na fursa hii kabla fursa hii haijaondoka. Alipokea Imamu Ahmad na Ibn Majah kutoka kwa Zaid ibn al-Arqam ya kwamba qala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, masahaba walimwambia ewe mjumbe wa Allah, ma hadhihi al-adahi, vichinjwa hivi vina nini? Kwa nini tuchinje? Qala, mtume akasema, sunnatu abikum Ibrahim, ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu fama lana fiha ya Rasulallah, kama ni sunna yake kwetu sisi tuna faida gani? Tukichinja tutafaidika nini? Qala, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, bikulli sha'ratin hasana, ukichinja kichinjwa chako kila nyoa moja unapata ndani yake thawabu. Qalu, wakamwambia Rasulallah, fasuf ya Rasulallah, kuna minyama ambayo haina manyoa, kuna minyama ambayo ina pamba kama vile kondoo haina manyoa, ina pamba, yani manyoa yake ni mengi mpaka yanakusanyika kama pamba. Kama vile wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona thawabu zitakuwa nyingi, manyoa ni mengi mpaka yanakuwa kama pamba. Mtume akasema bikulli sha'ratin minasuf hasana, kwenye ile pamba, pamba si mnafahamu pamba, ukitoa kuna kwa manyoa manyoa, kila kanyoa kamoja kwenye pamba unapata thawabu. Kwa hiyo waja wa Allah, ma amila ibnu Adam yaumu nahri amalan ahabbu ila Allahi azza wa jalla min ihraqi dam, hakuna kitendo ambacho mwanadamu atakitenda siku hiyo ya laidi kilichokuwa bora kama kuchinja. Waja wa Allah, vichinjwa ni aina nne: ni ngamia, ng'ombe, mbuzi ama kondoo. Ngamia, ng'ombe, mbuzi ama kondoo. Muda wa kuchinja ni baada ya swala ya Eid, baada ya swala ya Eid. Kichinjwa hakichinjwi kabla ya swala ya Eid. Baada ya swala ya Eid hadi kabla ya magharibi ya tarehe 13 katika Dhulhijja. Yani Eid ni tarehe 10 ambayo ni mercredi, tarehe 11 ni jeudi, tarehe 12 ni vendredi, tarehe 13 ni samedi. Yani mpaka samedi 17 unaweza ukachinja. Ndugu zangu Waislamu, lazima ule mnyama ambaye utakayemchinja awe katika minyama hii minne: ima ngamia, ima ng'ombe, ima mbuzi, ima kondoo. Ikiwa atakuwa ni ngamia, Lazima awe ni ngamia mwenye ataeneza miaka 5. Wa chini ya miaka 5 sio wa kuchinja. Ikiwa ni ng'ombe, lazima awe ni ng'ombe aliyeeneza miaka 2. Akiwa chini ya miaka 2, ama uwezo wako ni wa kununua ng'ombe ya chini ya miaka 2, usinunue, kwa kuwa ukichinja ng'ombe ya chini ya miaka 2 haupati thawabu. Jambo la tatu, ikiwa kwamba ni kondoo wa miezi 6, chini ya miezi 6 haruhusiwi kuchinjiwa katika udhuhia. Ikiwa ni mbuzi, ni mbuzi wa mwaka umoja. Ikiwa ni chini ya mwaka umoja haruhusiwi kuchinjiwa kwenye udhuhia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mnyama huyo ambao utakaochinja awe amesalimika na aibu. Aibu kama zifuatazo: asiwi kipofu ambaye haoni, asiwi mgonjwa ambaye magonjwa yake yanadhihirika, asiwi mwenda wazimu ambaye hana akili, asiwi mwenda wazimu ambaye hana akili, na asiwi mama ambaye ananyonyesha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo inawezekana Muislamu akajiuliza, ni ng'ombe ama mbuzi utajuaje kama hana akili? Wanaofuga na wanaouza huwa wanajua ni ng'ombe gani na ni mbuzi gani ambaye hana akili. Ni kweli halal asli minyama huwa haina akili, lakini huwa ina akili kama mnyama, ya kwenda kwenye majani, ya kumsikia mtu, ya kwenda nyumbani, ya kutoka nyumbani, ya kujipanga, ya kumwambia akienda naenda, akipigwa fimbo anajua nitaendelea. Kuna mnyama ambaye ukimpiga fimbo anakugeukia na kupiga na wewe. Huyu ndio mnyama ambaye hana akili, mnyama ambaye yale ambayo ni ya kawaida kwake mnyama yeye hayatekelezi, na haya wanayajua wale ambao wanaofuga. Kwa hiyo waja wa Allah, mnyama ambao haupendezi kuchinja ni mnyama ambao una aibu ndogo kama vile pembe kukatika, haipendezi, lakini si kwamba ni makosa. Jambo la pili, kwa yule ambaye atakayechinja na anayetaka kuchinja asishiki chochote katika mwili wake mpaka baada ya yeye kuchinja. Asinyoe nywele, asikate makucha, asiondoe nywele za sehemu za siri wala makwapani mpaka pale atakapomaliza kuchinja. Inapendeza mwenye mnyama yeye mwenyewe ajichinjie kama ataweza kuchinja, sio lazima. Lakini kama umenunua mbuzi yako ama umenunua ng'ombe yako, bora inapendeza wewe mwenyewe ujichinjie mnyama huyo. Pia inapendeza mnyama huyu utakapomchinja umgawe, lakini kabla ya kumgawa uanze kumla wewe mwenye naye mwanzo. Na jambo linalopendeza kuanza kula mwanzo katika mnyama kwako wewe mliyechinja mnyama wako ni maini. Ndugu zangu Waislamu, ni haramu, ni haramu kuuzisha chochote kile kwenye mnyama wa kuchinja siku ya Eid. Ni haramu kuuzisha chochote kile kwenye mnyama siku ya Eid. Na nikisema chochote kile, yani ngozi, utumbu, kichwa, nyama, miguu, chochote kinachohusu ng'ombe ni haramu kukiuzisha. Kwa nini? Kwa kuwa aliyechinja anataraji thawabu kwa Allah. Ukiuzisha anapata malipo ambayo itakuwa ni thawabu kwa watu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah na uchinje. Anayeuzisha nyama ama kiungo chochote kwenye kichinjo cha siku ya Eid ni kama vile yule anayeswali ili wamlipe pesa. Kwa hiyo ni haramu.
Pia ni haramu kumlipa mchinjaji kama wewe haukuweza kuchinja, ukamwita mtu aje kukuchinjia na kukuchunia na kukugawia, ni haramu kumlipa nyama. Yaani unamwambia mtu njoo nichinjie mguu, takupa deki ilo kama malipo, ni haramu, kwa kuwa mnyama huyu ni swadaka na swadaka haitumiwi kama vile malipo. Waja wa Allah, Idi ya tarehe 10, siku ya kuchinja, ni idi ya kuchinja. Thawabu zake ni kuchinja na raha yake ni kula. Ni siku ya kula na siku za kunywa. Muislamu, unaye fursa ya kuchinja, chinja, usisubiri kupewa nyama. Chinja ule uliochinja na ule lewe watakupa, kwa kuwa ni siku za kula. Kula nyama, chinja ya kwako utapana, na usubiri watakupa. Na kama una uwezo wa kuchinja usipoteze hii fursa. Chinja Muislamu, chinja mbuzi, chinja kondoo, chinja ng'ombe. Kwetu hakuna ngamia. Ikiwa hauna uwezo wa kununua ng'ombe, changia kwenye ng'ombe, nunua ule nyama uchinje upate thawabu. Na bila ya shaka unavyojikurubisha kwa Allah ndivyo Allah naye anakukubalia yale unayoyafanya. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.